Juhudi za serikali awamu ya tano zimeungwa mkono na wananchi katika kata ya Ilemela, mtaa wa Lumala, ambao wameonyesha mfano na uzalendo baada ya kuanzisha ujenzi wa jengo la kituo cha afya, jengo ambalo nguvu ya wananchi ni takriban shilingi milioni 26 hadi sasa. Katika ziara yake ukaguzi na ufuatiliaji utekelezaji miradi jimbo la Ilemela, mbunge wa jimbo hilo ambaye pia ni naibu waziri wa nyumba, ardhi na maendeleo ya makazi, Dr. Angeline Mabula amewapongeza wakazi wa eneo hilo na kuahidi kuendelea kuwaunga mkono muda wote.
Nachotaka kusema ni wapongeze sana katika mitaa ambayo iko committed na kazi za jamii, ambao wanatambua au mtaa unaojitambua, kwa sababu mara nyingi serikali kweli inao wajibu wa kuhakikisha miundombinu kama hii ya afya, shule na nini nafanya, lakini pale ambapo serikali inakuwa haijawafikia wananchi wenyewe kujitokeza na kujitolea, ni mitaa michache iliyo tayari. Wengi huwa wanaangalia serikali, lakini Lumala mmekuwa ni tofauti sana, na ndio maana hata mliponishirikisha siku sita, kwa sababu niliona nguvu yenu na nilikuja nikaona, nikasema madam nimeona kasi ya watu na ari waliokuwa nayo, nikasema nitasaidia kuhakikisha boma lote linakwisha, na mlinipa bajeti ya tofali. Nadhani mlifanya estimation ilikuwa kubwa tofauti na ilivyokuwa. Mliomba 12,000 matofali, lakini nadhani tulileta kama 6,000 kama sikosei, kama itakuwa amezidi ni kidogo, na ndio yamefikia hapa. Kwa kama ingekuwa 12 manake yangekuwa yamebaki mengi, lakini niseme tutakuwa pamoja mwanzo mwisho. Na hapo palipofikia nilikuwa namnong'oneza kaimu mkurugenzi, namwambia hiyo ni message yako anayozungumzia habari ya kwamba 2010 na 2020 iwe imekwisha. Na mimi nikuhakikishie nitapush kila kona kuhakikisha hili jengo linaisha. Na kama itatokea
Wakina mama hampo jamani, vile vigelegele viko wapi?
ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Afya hapa Mwanza kwa wakati wowote, iwe ni ya kumwalika au iwe ni ziara yake mwenyewe, nitapenda sana kama anakuja Ilemela katika ziara apangiwe kuja kwenye eneo hili, aweze kuona namna ambavyo wananchi wanaweza kashirikiana na serikali. Hapa hakuna hata senti moja ya serikali mpaka hapo ilipofikia, manake ni jamii yenyewe. Kwa hiyo tutahakikisha tunasukuma hata kwenye vikao, na bahati nzuri diwani wenu ni naibu meya, manake lazima na yeye pia push. Sasa katika hilo mchakato wa kumalizia, nadhani katika vikao vile vya kamati ya fedha tunavyoendelea, lazima tupangie kwamba hili jengo liweze kufunguliwa. Na mimi niseme 2020 mbali. 2020 mbali, mimi niombe 19 kuna mbio za Mwenge. Mwenge ije ufungue. Ilikuwa aweke jiwe la msingi, lakini tukashindwa kwa sababu ilikuwa bado iko flat. Lakini sasa hivi kwa kuja kulifungua inawezekana kabisa.
Wananchi wa Lumala kwa nguvu zao na fedha zao, wananchi wa Lumala wamefikisha milioni 26,990,000. Lakini wafadhili wa nje na hasa ukiwemo wewe wamefikisha milioni 13,500,000. Na kati ya hizo tunaamini milioni 10 ni za kwako na Angelina Foundation. Kwa hiyo jumla ya thamani ya jengo letu hili ni milioni 40,490,000 ukilinganisha na budget ambayo kama tungefuata BOQ ingekuwa milioni 68 hapa ilipofikia. Kwa hiyo kama tungeajiri mkandarasi angetudai milioni 68, ndio BOQ inayoonyesha.
Jengo hili linatazamiwa kukamilika katikati ama mwishoni mwa mwaka 2019.
Kituo hiki cha afya linapakana na yale majengo pale, kuna barabara inazunguka inarudi, kituo kiko katikati. Hili ndilo eneo tulilo nalo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge na hasa Mheshimiwa mkurugenzi, unayo nafasi ya kujitanua sana kwenye nafasi hii kama kituo cha afya. Hakuna wasiwasi ya eneo.
Kukamilika kwa zahanati hii kutasaidia zaidi ya maeneo 6 jirani na kata hiyo. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.